Nataka kugombana tena jamani. Ajabu. Taratibu mzee hapo, pishe mzee.
Dr. Siraji.
Mpenzi mtazamaji, ni msafara hivi sasa, gari zaidi ya 15 ambazo zimewasili katika eneo la Kandele Kamaa kwa ajili ya mapokezi ya Mudiru wa Ahbabu Rasuli Sheikh Yusuf Kidago. Tuendelee na kaswida huko na nini? Ni kwa ajili ya mapokezi ya Mudiru wa Ahbabu Rasuli leo tarehe 22 mwezi huu wa pili mwaka wa 2024, ambapo hali ya hewa tofauti kabisa na jiji la Dar es Salaam. Joto ni kali sana katika jiji la Dar es Salaam, lakini pamoja na jua, hali ya hewa sio joto kali sana katika jiji la Dar es Salaam. Tupate kaswida kidogo kwa vijana ambao wanaongoza msafara huu, niko nao katika gari. Mpe na hii.
Ala tumtakie amani, ala tumtakie amani, tumtakie amani, ala tumtakie amani, oyo tumtakie amani, tumtakie amani,
Sheikh Yusufu Kidago,
tumtakie amani, tumtakie amani, ala tumtakie amani.
Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie
Amani, amani,
Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie Sheikh Yusufu Kidago,
amani, tumtakie amani,
Sheikh Yusufu Kidago. Alikuwa akiswali alfajiri ya kweli, alikuwa alfajiri ya kweli, alikuwa alfajiri ya kweli, alikuwa akiswali kweli.
alfajiri ya
Amani, tumtakie amani, tumtakie Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie. Alikuwa akiswali, alikuwa akiswali
alfajiri ya kweli.
Inshallah jamani, tulizane kidogo tupate mawili matatu kwa shekhe, lakini pia atuombee Mungu na tusitanie katika nia Tutie nia ya dhati kweli ya mambo yetu kwa baraka zake na baraka ya Mtume Muhammad, inshallah mambo yataenda vizuri. Shakari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake matukufu, na ni wazi hakuna matukufu zaidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume anatuambia, man la yashkuru nasa la yashkuru Allaha, yule ambaye hawashukuru watu hatomshukuru Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba muamala na watu, muamala mzuri na watu ndio unaotafsiri muamala mzuri na Mungu, baina ya mtu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wakawekwa ni kigezo cha kwanza cha wewe kutambulika mbele ya Mungu ni kuwatambua watu. Na jambo kubwa tulioambiwa ni shukurani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shukurani ni moja katika vipengele 7 vinavyotengeneza utu. Ukitaka uwe na utu wa kweli, kuna vipengele 7, miongoni mwao ni kuwa na shukurani. Na shukurani ni nini sasa? Ni kuonyesha kujali wema watu waliokutendea, wema Mwenyezi Mungu aliowatendea watu. Ndio pale katika kasida za wajaba shukuru alaina ma daa lillahi da'in, kwamba ni wajibu, imekuwa inapasa kushukuru. Shukurani ni wajibu uliokuwa kwetu, muda wa kulingana kwa ajili ya Mungu au kumwelekea Mungu mwenye kulingana. Kwa hata vile kwamba Mtume Muhammad alipofika kule waliona ni jambo ambalo wanastahiki kutoa nini? Shukurani, ku appreciate ule wema ambao Mwenyezi Mungu amewatendea. Na mimi niwashukuru kwa munasaba huo, niwashukuru sana kwa kujitoa na kujitolea kuacha shughuli zenu. Nafahamu mna shughuli kubwa na kila mmoja ana shughuli ya maana, yaani hakuna ambaye ana kazi yake alafu isiwe na maana, muda wa kuwa ile kazi imeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mmeacha kazi zenu, shughuli zenu, mambo yenu, majumba yenu, mkaona na nyinyi pia mtugonge kwenye hisia ya furaha. Mfanye jambo hili la kutupokea tufurahi. Nadhani moja ya malengo aliyojificha hapo ni sisi tufurahi, sio? Kufurahi ni ibada, si ndivyo tunavyoambiwa? Ahabul, kumfurahisha mtu ni ibada, ni hiyo hiyo hisia. Ahabul a'mali ila Allahi ba'da al-faraidhi idkhalu sururi ala almuslim. Ndio hapo hapo kujali mambo ya watu, ibada ambayo Mungu anaipenda, inayopendeza zaidi kwa Mungu baada ya kutekeleza faraidhi zote ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Moyo wa muumini utie furaha kwa kufurahishana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu hayachukii, ni ibada. Na sisi tumefurahi na nyinyi mmefanya ibada kutugusa katika hisia yetu, na labda tutoe faida kwamba maisha yetu yote Yanatawaliwa na hisia kusema kweli. Hata ukienda kwenye mazishi, kilichokupeleka pale ni hisia. Kukabiliana na hisia ya huzuni aliyokuwa nayo mwenzako, almuradi ile hisia imtoke apate hisia ya faraja. Kwa hiyo utaona kwamba maisha yote ni hisia. Ndio maana mpaka hata kunong'ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza, ili sio kaiumiza hisia ya mtu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kuntum thalatha fala tanajathnani duna al-akhar. Lakini kwa nini? Liajli anna dhalika yuhzinuhu. Mkiwa watatu msinong'one wawili mkamwacha mmoja. Kwa nini siwe hivyo? Sababu hilo litamhuzunisha mwenzenu, ni hisia. Kwa hiyo moja ya hisia, bwana, nyinyi mlichokifanya hiki ndio binadamu, kwamba mmeona kwamba mtuguse kwenye hisia anayoipenda Mtume Muhammad, kututia furaha, na sisi tumefurahi, na Mungu awafurahishe katika dunia na akhera. Na pia shukurani pia twazitoa kwa sababu shukurani inazidisha, na Mungu akaachia wazi kwamba inazidisha nini? La in shakartum la azidannakum, mkishukuru tazidishieni. Lakini kusema mtazidishiwa nini? Almuradi tutazidishiwa kila tunachokitaka cha kheri. Mashamba yetu huko yatastawi, viazi vitastawi, tutazidishiwa kipimo magunia ya nini? Blue coal. Blue coal. Ni blue coal. Kipimo utazidishiwa. Utazidishiwa kipimo. Na wengi tutazidishiwa. Lakini ni shukurani. Yule bwana kwenye Mughni Labib akasema, Sheikh yule mwenye Mughni Labib kuna maneno mazuri kaandika pale. Asema yale, man la yazalu shakiran ala al-ma'ahu fahuwa hariyun bi'ishatin dhati saa. Akitafsiri hiyo bila shaka. Yule ambaye haachi kushukuru lile ambalo liko pamoja naye. Mimi shukurani yangu kubwa ni hii furaha niliyokuwa pamoja nalo hapa, ni furaha nilofurahi kwa nyinyi kutupokea. Asema yule ambaye haachi kushukuru lile ambalo li pamoja naye, fahuwa hariyun bi'ishatin dhati saa, yeye ni mwenye kustahiki sana maisha yenye ukunjufu. Maanake ni kukunjuliwa mambo, kufunguliwa mambo. Kumbe wakati mwingine vitu vidogo ndio vinaweza kutufungua maisha yetu. Mungu kavificha kwenye password kali sana. Kumbe kushukuru tu ni password ya kufungua maisha. Maisha yanakunjuka. Ndio hiyo appreciation wazungu wanaita. Kwa maana sisi tumefurahi. Asiyefurahi katika haya mapokezi ana lake. Lakini sisi tumefurahi, na si kawaida usifurahi. Upokewe hivi alafu unune, ndio sio kawaida. Kwa hiyo tuambie Shekhe bwana, tumefurahi, na mbali ya kilichotufurahisha pia tulikuwa tunakusema sema kule kwenye gari kwamba Shekhe amefanya kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amtawalishie umri wako. Tulikuombea dua, Mungu akupe kheri ya duniani na akhera. Umefanya kazi banaita albinaa faktamalat, umelijenga jengo likakamilika. Na limekamilika kwa sababu msingi wake umeweka katika ardhi ambayo haina kutitia. Na hili ni jengo refu, gorofa ukijenga kwenye msingi uliotitia litaanguka. Na msingi huo ni hizi nyoyo kuzifanya hivi. Kwa sababu hapa kila unayemuona uso wake unajua huyu ni mtu wa amani. Pamoja na kwamba pia tuliwasema kule kwenye gari, sema hawa watu wana nguvu lakini wako fiti kama wako jeshi. Sasa nguvu hizi zingekuwa za ukabaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe sana shekhe. Kazi kubwa umefanya na Mungu akubariki sana. Basi baada ya kuyasema haya tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kabla Mola mtie peponi, tumtakie amani. Tumtakie amani, tumtakie amani. Sheikh Yusufu Kidago, tumtakie amani. Sheikh Yusufu Kidago, mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, tumtakie amani, tumtakie amani. Sheikh Yusufu ni mtu naye kama watu. Sheikh Yusufu ni mtu naye kama watu. Hii ni bahati yetu, Mola mtie pepo. Hii ni bahati yetu, Mola mtie peponi, tumtakie amani. Tumtakie amani. Haya, hapo kuna kitu kimefichwa hapo. Ni mtu kama watu, lakini bahati yetu. Kwa nini? Kuna jambo limeondoshwa hapo. Ni mtu lakini si kama wengine. Eh? Na hii ni bahati yetu. Tumeelewana jamani? Eh. Hii ni bahati yetu kubwa tu, na sisi twasema Mungu amweke shekhe sana. Amen. Eh bwana, kila ukiangalia angalia kwamba utamuona wapi anapokelewa kwa bashasha namna hii, hatuoni. Bahati yetu bana, tunawashukuruni sana na tunawaombeni kesho asubuhi pia tujitokeze hivi hivi kwa kumpokea mudiri. Amen. Siku mbili hizi bwana hazita kuharibia chochote. Hazita kuharibia chochote, bali ukijifanya una shughuli basi usije ukashangaa wenzio wakikuovertake. Usije ukashangaa wenzio wakikuovertake, leo itakuwa hivyo. Kwa hiyo tutoke sana, boda boda, magari nini, kesho asubuhi inshallah tukampokee mudiri. Shekhe, baada haya tuombee Mungu inshallah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya Rabbi ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nasaluka an tuwaffiqana jami'a bil ijaba wa an tuhawwina alayna kulla asir ya muyassira kulli asir fa inna taysira al asir alayka yasir. Nas'aluka at-taysira wal afiyata al mu'afata da'imata fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna in shi'ta sahla faj'al umurana ya rabbi kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.